Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji popote unaponitazama, mtu wa Mungu popote unaponitazama, naitwa Prophetess Lily IPM, ni mama wa huduma ya Embassy of God for All Nations. Huduma yetu iko njia ya kuelekea Tegeta, kituo kinaitwa Mbuyuni. Pale Mbuyuni ukishuka ukachukua usafiri wa bajaji, bodaboda, au kama uko na usafiri private, basi ukifika Mbuyuni unaingia upande wa Salasala, unaweza mchukua boda akuongoze na useme unaelekea kwa Prophet IPM, watakuleta. Na siku moja nitafurahi sana kuabudu pamoja nawe, wewe mama, wewe binti na yeyote ambaye unatazama video hii. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Niko hapa ninataka leo kuzungumza na wanawake. Nataka kuzungumza na wanawake kwa uchache, kwa ufupi sana, lakini Mungu atakwenda kufanya jambo kubwa sana katika maisha yako wewe mwanamke ambaye utatazama au ambaye unatazama ibada hii. Kabla ya kuendelea na ibada, ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya majira haya mazuri. Baba, asante kwa ajili ya wakati mwema, asante kwa ajili ya watoto wako wazuri hawa ambao wanatazama. Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nami, akaseme na watu wako, na ukanitumie kama chombo ili kuweza kuwafikia watu wako. Nikiomba na kuamini, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu, wanawake. Kwa nini leo nimezungumza kwamba nataka kuzungumza na wanawake? Kwanza kabisa niko na huduma ya wanawake ambayo inaitwa Simama Mwanamke. Simama Mwanamke. So huwa nadili sana na wamama, yani wamama na mabinti huwa nadili nao sana. Kwa hiyo usishangae mbona ameanza hivi kusema ni wamama tu, hata wababa pia wanaweza wakasikia, lakini leo kusudi langu kubwa ni kuzungumza na wanawake. Na ikitokea umeona na unatamani mwanamke mmoja aweze kusikia, unaweza kushare video hii au ukashare linki hii na ikamfikia na akaweza kujifunza. Amen. Matatizo mengi sana yametokea katika familia zetu, katika maisha yetu, kwa mabinti, kwa wamama wanandoa, kwa sababu ya vitu vichache sana au kidogo sana ambacho tumekiacha katika maisha yetu. Tumeacha kitu kidogo sana katika maisha ambacho ni muhimu sana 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 kwako wewe mama na kwako wewe binti, mama mtarajiwa au mke mtarajiwa. Ni muhimu sana katika maisha yetu. Katika vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto kubwa sana katika maisha yetu ni pindi ambapo tunapata changamoto katika maisha au katika mahusiano, ni vitu gani huwa tunafanya baada ya kupata zile changamoto? Je, ni kina nani huwa tunawakimbilia baada ya kupata zile changamoto? Ni watu gani huwa tunaenda kuzungumza nao? Watu gani huwa tunaenda kuwaomba ili watusaidie kutatua changamoto? Ni watu wenye umri gani ambao huwa tunaenda kuwaomba au kuzungumza nao ushauri mbalimbali juu ya changamoto zetu ambazo tunapitia? Mfano, unawezaje mwanandoa wewe ambaye umeolewa na shetani ameingilia ndoa yako kwa namna moja au nyingine, na baada ya kuingia katika ndoa yako tayari moyo unatapatapa, moyo unahangaika, akili yako haikai, huelewi nini cha kufanya, huelewi ni namna gani uweze kuanzia wapi. Je, ni watu wa aina gani ambao huwa unakwenda kwa ajili ya kushare hiyo situation ambayo unapitia kwa huo wakati? Ni watu gani huwa unaenda kuwaomba ushauri? Ni watu wa rika gani? Watu wenye level gani katika mahusiano? Ni watu wenye level gani katika ndoa? Au ni watu wenye muda gani, wenye umri gani katika ndoa, hata umri wao wa kawaida? Ndio maana hata katika kufunga ndoa, watu wanaitwa wasimamizi wa ndoa. Zamani walikuwa wanaangaliwa watu ambao kwamba ni familia, ameolewa siku nyingi, ameoa siku nyingi na amedumu katika ndoa yake. Unapochagua msimamizi, unaangalia mtu ambaye kwamba huyu kama kaweza kuhimili ndoa yake kwa miaka hii 10, liko jambo anaweza akanishauri, liko jambo anaweza akazungumza na mimi, kipo kitu anaweza akanieleza ndani ya hii miaka 10 amewezaje. Maana watu wengine wanasema kwamba miaka 2 au mwaka mmoja ni ngumu kuishi na mtoto wa mtu, lakini huyu kaweza kuishi miaka 10, kuna jambo atanishauri. Lakini nowadays tunapoenda kwenye ndoa, tumefikia hatua hata wale wasimamizi wetu ambao tunataka watusimamie, hatuwaangalii kwa umri, hatuwaangalii kwa umri wa ndoa yao, hatuwaangalii kwa matunda ya ndoa yao. Tunachoangalia sisi ni kwamba shepu yake inaendana na yangu, ni mzuri, tukikaa pale tutapendeza, tukindani nikimchukua yeye kwa sababu ni mtu fulani maarufu, au anajulikana au ana hela, familia yake ana hela, wana hela. Je, nikimchukua atakuwa ni vizuri, watu watajua alinisimamia mtu fulani. Lakini katika uhalisia kwamba unapaswa kuangaliwa unapoingia katika ndoa, unapotaka kuwa mwanandoa, ni vitu vingi sana vinapaswa uviangalie na uweze kujua. Na ipindi ikitokea changamoto, ikitokea shida, basi uweze kwenda kama ni kwa msimamizi wako wa ndoa, ukakaa naye, ukazungumza naye, ukamuuliza. Kama ni upande wa mwanamke, ukamuuliza mwanamke mwenzio, samahani dada yangu, umenisimamia ndoa na kwenye ndoa yenu mmekaa miaka mingi, hebu niambie umewezaje mpaka kufikia hapa? Mwanamke mwenzio, na kwa sababu ni msimamizi wako, atakuelezea, atakwambia, mimi bwana, kuna wakati hiyo changamoto unayoiona hata mimi nilipitia tena zaidi ya hivyo. Mume wangu alifanya hili, lakini nikasimama kwa nafasi hii hapa, nikafanya 1 2 3, likaja likaisha hilo swala, tukalizima kabisa, na mpaka leo hii tunaishi. Sasa unapopata changamoto, unaenda kuzungumza na mtu ambaye yeye hajaingia kwenye ndoa wala hajui changamoto za ndoa. Hakuna kitu anaweza kukufundisha. Zaidi sana ukilia, unaweza kumpa hofu, unaweza kumfanya akaanza kuona kwamba ndoa ni mbaya, ndoa hazitakiwi, au hata yeye siku ikitokea ameingia kwenye ndoa atawezaje kuwa katika ile ndoa. Anakuwa na ile hofu kwa sababu yeye hayuko katika ndoa. Unapopata changamoto kama mwanandoa, ni watu gani unawafuata, ni watu gani unazungumza nao ili waweze kukusaidia kusimama katika hiyo changamoto na kuweza kuhimili hiyo changamoto na kuweza kushinda hiyo changamoto na kuishi katika hiyo changamoto na kupita katikati ya hiyo changamoto na maisha mengine yakaendelea. Amen. Ukisoma katika kitabu cha Tito 2 mstari ule wa 3 inasema hivi: vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Mstari wa 4 anasema ili wawatie wanawake vijana akili. Zingatia neno akili. Kila mmoja ana akili, lakini unapokutana na mwanamke mzee au mtu mzima au mwanandoa ambaye ameingia katika ndoa siku nyingi, akili ulionayo wewe ile ya kawaida, kuna akili nyingine mpya ambayo mwanandoa wa miaka mingi au mtu mzima anayejua nini maana ya ndoa ana uwezo wa kukupa akili mpya katika ndoa yako. Akili mpya, akili ambayo ni mpya. Huyu mtu anayekupa akili, kuna akili za aina mbili. Hata maandiko yanasema uwe na akili nzuri. Kuna akili nzuri na kuna akili mbaya. The same anasema hapa, wawape akili, wawatie moyo wanawake, wawape akili. Anasema wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo mingi. Huyu mtu anayekupa ushauri, kwanza unamwangalia yuko kwenye mazingira gani huo wakati. Unaenda kuchukua ushauri kwa mama yuko hapa, yani katoka kupiga mvinyo vya kutosha. Unaenda kuchukua ushauri kwa huo wakati, hamna kitu kizuri atakushauri. Sisemi kwamba anaweza asikushauri kizuri kabisa, lakini maybe wakati ambao hajatumia mvinyo mwingi, akawa yuko sawa, hajatumia mvinyo, ana uwezo wa kukushauri. Glory to God. Anasema msitumie mvinyo mwingi, bali wafundishe. Anasema bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana, wawatie wanandoa wapya, wawatie vijana wenye future ya kuolewa akili, akili ya kuhandle situation za ndoa. Ndoa sio sehemu ya kwenda kurelax. Ndoa ina vitu vingi sana, inahitaji hekima kubwa sana katika ndoa ili kuweza kuishi. Ndoa inahitaji akili ya ziada ili kuweza kuishi. Ukitumia akili yako peke yake, ukatumia mienendo fulani, ndoa huiwezi. Kwa hiyo wawafundishe wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Wafundishwe wanawake vijana na kuwapenda waume zao na kupenda watoto wao. Unapoenda kwenye changamoto na kuzungumza na mtu, ni muhimu mtu ambaye unazungumza naye wawe ni hawa wanawake watu wazima, wanawake wazee, wanawake walioingia katika ndoa muda mrefu, ambao wanaweza kukupa akili mpya, akili nzuri, how to handle your marriage. Amen. Namna gani ya kuhandle ndoa yako, namna gani ya kuishi katika ndoa. Kwa hiyo hapa nilikusomea kwamba unapokuwa na changamoto ni watu wa aina gani unawafuata kutaka ushauri, kuzungumza nao, ni watu wa aina gani? Hao watu unaowafuata, je, watajenga, watakupa akili, au hiyo akili wanaokupa ni akili ya aina gani? Akili ya aina gani? Akili mwingine anaweza kuweka akili akakwambia kwamba bwana wewe, achana na huyo mtu. Yaani nikikuangalia, hebu geuka kwanza, simama geuka. Hebu tegua hivi kidogo mguu mbele, peleka mguu mbele. Hebu weka mkono mmoja kiunoni hivi, kifua chako kipeleke mbele. Huyo ni mtu umeenda, anaweka akili ndani yako. So hiyo akili anaiweka ndio hiyo. Hebu sikiliza. Tegua hivi mguu, tegua kiuno, peleka kifua mbele. Hebu niangalie hivi pembeni. He, Mungu wangu, ni mzuri wewe. Yaani cheki kiuno chako, cheki huo mguu, cheki hilo jicho, cheki kifua kilivyojaa.
Yani bado unalipa, bado mzuri, bado unavutia, bado ni mwanamke unayefaa. Achana na jamaa anayekuzalilisha, anakupiga, anakusema sema ujinga muda wote, anakuongelea vitu vya, achana naye. Yaani ukitoka tu nje hivyo ulivyo, nakwambia unaopoa jamaa huyo wako akasome. Yaani wa kwako uliye naye akasome. Unaopoa kitu kimeenda hewani. Utaopoa kitu kinamiliki kampuni zake 7 kubwa. Utaopoa kitu kina hela za kutosha. Hela za kutosha. Acha kupigizana kelele na huyo mjinga mwenye vihela vyake anakuachia. Kwanza anakupaga shilingi ngapi ya matumizi? 20,000 kwa siku. Wewe kuachwa 20,000? Ukijiangalia hivyo kuachwa 20,000 wewe. Achana naye. Hiyo ni akili ambayo mtu ambaye si mwanamke mwenye kuongea hekima anaweza kuiweka ndani ya kijana wa kike, na ikawa ni shida au changamoto kubwa. Lakini mwanamke mtu mzima ambaye ana akili nzuri anaweza kuweka akili ndani ya kijana na ikamsaidia huyu kijana akampenda mumewe, na huyu kijana akapenda watoto wake, na huyu kijana akaipenda ndoa aliyo ndani yake, na huyu kijana akaweza kuzeeka mpaka kufikia uzee kama aliyofikia huyo mtu ambaye alienda kumuomba ushauri. Amina. Watu gani wa kuwafuata? Nimeshakupa mwongozo kwamba ndo tumepata maelekezo kutoka kitabu cha Tito 2, Tito 2 tumesoma hiyo mstari wa 3, mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 4. Wazee ni watu muhimu sana kuwafuata, kwenda kuwauliza, awe mjane, awe anaishi na mumewe, lakini kuna kitu tu atakushauri. Kipo tu kitu atakushauri. Na unaweza ukasema kwamba kuna mzee na mwanaga na hekima, lakini mbona mumewe ameondoka yuko naye? Huyo mumewe labda yeye ndo alikuwa, tunajua kuna wanaume wengine yani ni kichwa hakisikii dawa, ni sikio la kufa. Sikio la kufa alisikiagi dawa. Inawezekana mama watu alijitahidi kadri awezavyo, jamaa akaondoka mwenyewe na huko aliko anajuta, namna ya kurudi hawezi. Kwa hiyo wazee ambao wana hekima ni watu muhimu sana kuwafuata katika ndoa. Na si kila mzee unaweza kumfuata, si kila wazee wajue mambo ya nyumbani mwako. Mambo ya nyumbani mwako uchagua kama ni mtu mmoja wa kukushauri, wa kuomba naye, wa kumshirikisha mmoja. Hata kama wao wazee wako 10, so sio sawa wote wajue matatizo ya nyumba yako. Nyumba yako dili nayo wewe na mmoja ambaye utamwamini na ukazungumza naye. Amen. Wa pili, namba 2, unaweza ukacheki wanandoa waliodumu kwa muda. Wanandoa waliodumu kwa muda na machoni mwa watu wanaonekana wapo na furaha, lakini ukweli ni kwamba hakuna ndoa isiyo na changamoto. Mfuate huyo mtu kwa hekima, muombe ushauri juu ya ndoa, namna gani ya kuishi. Yaani kuna zile couple ambazo unaziona ziko happy, yaani ukikutana nao nje unatamani kuingia katika ndoa kwa sababu tu ya muonekano wao, kwa sababu tu ya appearance yao, kwa sababu tu ya vile wanaishi pamoja, vile walivyo, unatamani uingie katika ndoa. Sasa watu hawa wanaonekana machoni pa watu ni watu wenye furaha sana, na wameishi kwenye ndoa muda mrefu, wapo. Wapo unaona miaka 10, lakini watu wanaona like wana miaka 2 au wana mwaka. Yani watu wanatamani ile ndoa yao. Hawa watu kuwafuata ni muhimu sana, kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna ndoa yoyote ile ambayo haina changamoto. Sasa hawa wamewezaje kuhandle hizo changamoto na wakaweza kuwa katika hiyo ndoa miaka yote hiyo, na bado wakatoka nje wakaonekana wanayo furaha machoni pa watu?
Wakaonekana wanapendeza machoni pa watu, na watu wakatamani kupitia wao na wao waingie katika uwanja wa ndoa, na wao wakafurahie ndoa kama ambavyo wanaonekana wao. So mtu kama huyu, kwa wewe mwanandoa, ukimfuata ukajaribu kumuuliza umewezaje, inawezekanaje, anacho cha kukufundisha, anacho cha kukwambia, na hicho akikwambia na kuhakikishia kabisa kinaweza kuja kuwa na msaada mkubwa sana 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 sana. Mfano ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza 3, mstari ule wa 5, anasema hivi: maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Mstari wa 6, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Yani yeye Sara alivyomtii mume wake Ibrahim akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Nimekuzungumzia ya kwamba unapokuwa unaangalia watu wale ambao wamekutangulia katika ndoa, katika mahusiano, na unaona wanadumu na wanacheka, wanatabasamu mpaka wanafikia hatua ya kuoana. Hakuna mahusiano hayana changamoto. Hakuna mahusiano yoyote yaliyonyooka tu moja kwa moja, unanyooka, yani ni lami. Nizungumzie kama lami ipi hapa, labda pale kama ukimaliza Mbezi unaenda kuitafuta maili moja hii kabla hujafika hapo, ile barabara ilivyopana vile, imenyooka, yani hamna tuta, ni unanyooka tu. Hakuna, lazima katikati kuna matuta, katikati kuna magari mengine utakutana nayo, utapunguza mwendo, utamngojea mwenzio atapita, utaendelea kunyoosha, lakini ili mradi kusudi lako ni kufika unakokwenda, utajua ni namna gani ambavyo unapaswa kutembea. Kuna sehemu ya kuongeza mwendo, kuna sehemu ya kupunguza mwendo, kuna sehemu ya kusimama kabisa, kuna sehemu ya kukanyaga mafuta na ukaenda. Kila namna ambavyo kwenye mahusiano lazima hivyo vitu utavipitia. Sasa kuangalia waliokutangulia mbele ni muhimu sana. Anasema kwamba maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu hao wa zamani, Wanawake watakatifu wa zamani walivyojipamba. Ukitaka kujua hii vizuri, ukisoma Petro hiyo wa kwanza 3 kuanzia mstari wa kwanza, utajua vizuri alikuwa anamaanisha nini mpaka kufikia hapa huu mstari wa 5. Amen. So anasema walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, walimtumaini Mungu na wakatii waume zao. Kumbe ili ukamilike, haukamiliki tu kwa kumwamini Mungu peke yake, na kumtumaini peke yake, na kuwa ni mtu wa ibada peke yake. Ili uwe sawa na uonekane mwanamke ambaye upo kamili, ni kumtii pia mwanaume. Unapotii mwanaume uliye naye, unapomtii mwanaume ambaye yuko amekuweka katika himaya na umekubali kuwa chini ya himaya yake, basi jua kwamba wewe upo katika nafasi kubwa sana ya kupata baraka za Mungu ambazo zitakuwa zinatembea na wewe, zinafurika. Yaani baraka za Mungu hazitakauka kwako kwa sababu moja tu, umechagua kumwamini Mungu, kumtumaini Mungu na kumtii mwanaume. Maana mwanaume ni kichwa cha familia, ni kichwa cha familia, ni kichwa cha kanisa. Ni lazima umtii huyu mwanaume no matter what. No matter what. Haijalishi yukoje, haijalishi anafanya nini, Haijalishi anakupenda kiasi gani, haijalishi anakuhudumia kiasi gani, haijalishi anakutoa out mara ngapi kwa wiki au kwa mwaka au kwa mwezi, haijalishi anakupa pocket money shingapi, haijalishi anaacha hela ya kula mezani kiasi gani, haijalishi anakununulia nguo mara ngapi kwa mwaka au kwa mwezi, ila inachotakiwa ni wewe ili uweze kuwa kamili na ukamilike na uhesabike ni mwanamke unayestahili katika jamii, unayestahili na unayetii amri za Mungu na unayetii maagizo ya Mungu. Muhimu sana uweze kutambua jambo la muhimu ni kumtii mwanaume, kutunza ndoa yako, kuheshimisha ndoa ulionayo ili isitukanwe, ili isidharaulike, ili isionekane haifai. Wanawake hawa wanasema walijipamba. Kujipamba kwao kulikuwa kwa namna hiyo. Yaani unajipamba kwa namna, sijamaanisha kwamba kujipamba kuwe kwa nje, tunaruhusiwa kwa sababu sisi ni maua na tunaruhusiwa kabisa kujipamba, tuwe sawa, tujipambe, tupendeze, ni sawa kabisa. So aje mumeo nyumbani uko mchafu mchafu, unanuka jasho, umepika dagaa, unazijua dagaa zilivyo, dagaa umeosha dagaa, umewakaanga, ule moshi umeingia kwenye mpaka nywele zako, yani umeingia kwenye dela, moshi umeingia kwenye nywele, dagaa zimeganda hadi kwenye ngozi, ile shombo ya dagaa ndo ukutwe nayo. Jipende, jipambe, kuwa msafi. Pika, maliza, chukua manukato, jipulizie, jiweke safi, uwe safi mwilini, lakini zaidi uwe safi rohoni, lakini zaidi sana na kuua kwake zaidi, mtii huyo mwanaume ambaye umeamua uwe chini ya himaya yake. Utaona vile maisha yako yatakuwa mepesi, utaona vile maisha yako yatanyooka, utaona vile ambavyo vitu vyako vitaenda kwa amani. Anasema maandiko kwamba upendo haubagui, hauchagui, hauhesabu mema, hauhesabu vitu vingapi amefanya. You just love your husband, respect him, obey him and you will see. Yani utaona vile vitu vinakuwa vyepesi. Hautajistress. Nimpende kanipa nini? Nimheshimu kanifanyia nini? Wanaheshimiwa watu wanaonunulia watu marenji huko, wanaonunulia watu magari ya kifahari. Ni mheshimu yeye kanipa nini? Anasema hivi kwamba anasema hivi zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama mstari wa 6. Napenda sana maana sisi tunaangalia waliotutangulia, tunaangalia waliotutangulia. Mstari wa 6 anasema kama vile Sara alivyomtii Ibrahim, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamwita Bwana. Yani the moment unaolewa na huyo jamaa au the moment unaingia kwenye serious relationship na huyo jamaa, kuna namna you have to change namna ya kumuita mwanaume wako. Make him ajisikie mfalme. Sometimes ajisikie mfalme katika hali yake ya umaskini. Muite jina ajione kamaliza dunia nzima. Yani muite jina ambalo atajiona yani mimi kumbe yani dunia nzima hii ni yangu. Hata kama hana hela mfukoni, jina ulilomuita litamfanya ajione tajiri, na litamfanya awe na amani, na litamfanya afanye kazi kwa bidii, ili ile heshima unayompa iweze kuonekana kwa matendo zaidi. Sara mama yetu wa imani, mama yetu, our real model, alikuwa anamuita mumewe Bwana. Hakuwa anamuita Ibrahim bwana wangu. Hebu ni jina gani umemchagulia mumeo? Ni jina gani umemchagulia mpenzi wako, mume wako mtarajiwa, baba wa watoto wako? Baba Joni. Baba Joni ya nini? Acha majirani wamuite Baba Joni. Acha majirani wamuite Baba Evelyn. Wewe tafuta kajina kako fulani hivi muite. Tafuta kajina fulani hivi mpe, yani ka unique name. Mwite tofauti. Acha kuita majina ya watoto uliowazaa.
Baba fulani, baba fulani, au sijui jina lake lenyewe tu lile lile jina lake. Mfano mimi mume wangu kuna wakati alifikia hatua akajua, na hiyo ilikuwa ni sign ambayo inamfanya ajue kwamba kuna kitu nimemkwaza mke wangu, kuna kitu mke wangu hakijampendeza, yani nimefanya kitu hakiko sawa kwa mke wangu. 'Cause mke ninayemjua, Lilian ninayemjua, anavoniitaga au anavozungumza na mimi, so huyu. Mume wangu aliniambia, nilijua, mimi nilianza kujua kama nimekukosea pindi nikisikia unaniambia Isaac. Isaac. Yaani akiona nimeita Isaac, anajua tayari kuna kitu hakiko sawa. So why? Kwa sababu kuna namna, kuna jina ambalo mimi au kuna majina ambayo nimejiwekea kumuita ambayo yanatokaga tu automatically, yanatoka yani. So nikiita Isaac, kuna kitu sehemu amekosea, na atasimama, atanisikiliza, ataniambia nini tena mama, nini? Nitamwambia hivi, why umefanya hivi? Au kile kitu kwa nini hakijafanyika mpaka sasa? Kwa nini kile kitu kiko hivi? Ataniambia, atanipa maelezo kwamba 1 2 3 ilikuwa hivi, nilichelewa hapa, au kuna kitu kilifanyika hivi, namuelewa na nasema okay baby. Nishatoka kwenye Isaac. Na okay baby, nimeelewa. Kwa nini? Mpe mtu wako, yani muite mume wako, mpe thamani, mpe uthamani, ajione mwanaume special. Pembeni kwa watu wanapozungumza habari za wanaume zao, wakiongea vibaya, wakiwakandia waume zao, wewe usiwe miongoni mwa kukandia mume wako. Yani ulimi wako unavyotamka vile, unavyofuatisha watu wengine na wewe unatamka vitu, kumbuka unatengeneza kitu, unaumba ubaya zaidi katika ndoa yako na mahusiano yako. Wewe unapoona kuna changamoto sehemu inazungumzwa hivyo, sema Mungu, mimi tu nisaidie ndoa yangu isipitie hii, isipitie changamoto hii, isiwe hivyo. Anasema hivi, kama vile Sara alivyomuita Ibrahim, akamuita, alivyomtii Ibrahim, akamuita Bwana. Ninyi ni watoto wake. Nyinyi ni watoto, yani sisi kama ambavyo Ibrahim ni baba yetu wa imani, vile vile Sara ni mama yetu wa imani, ni mama yetu wa mfano. Anasema nyinyi ni watoto wake, mfanyapo mema wala hamkutishwa na hofu. So tunapofanya mema kwa kuiga mama yetu, hatutishwi na hofu yoyote. Why hapa wamesema kwamba anasema kwamba hamkutishwa kwa hofu yeyote. Kwa nini wameweka hii hapa kwa mama yetu wa imani, kwa mama ambaye tunamwangalia hapa? Ni kwa sababu nzuri na kubwa sana ambayo tunapaswa tuielewe au tulielewe hili andiko na tuelewe hii maana. Sara mama yetu wa imani alikuwa na miaka zaidi ya 90 na hakuwa amepata mtoto. Alipitia changamoto ya kutopata mtoto. Niambie, ni mwanamke gani duniani hapa, ni mwanamke gani anayeweza kukaa miaka yote hiyo bila mtoto na akawa na amani? Ndio maana watu wengi tu leo, ndoa yako ina miaka 2, usipopata mtoto unaanza kuhangaika kwa magaino sehemu mbalimbali ili upate mtoto. Lakini Sara aliishi miaka mingi bila kupata mtoto. Changamoto nyingi alipitia. Kuna sehemu alienda katika kutafuta kwao, wanapita huko njiani wakapata hifadhi, akataka kubakwa. Vitu vingi, mambo mengi alipitia.
Usisome tu kwamba alinani, Sara alipata mtoto akiwa na miaka sijui 90. Kuna vitu vingi alipitia, situation ya kuwa na mume na bado watu wanamtaka, anataka kubakwa, vitu ni vingi, lakini Mungu anamsimamia mtu wake, anamsimamia mwanamke ambaye anajua nini maana ya ndoa, anajua nini maana ya mwanaume, anajua nini maana ya kumwamini Mungu, anajua nini maana ya kumtumaini Mungu, anajua nini maana ya kumtii kichwa cha familia yake. Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha. Ndio maana hata ukipita katika changamoto, mtetezi wako hawezi kuwa mtu mwingine, hawezi kuwa mtu mwingine pembeni. Mtetezi wako katika ndoa ya mwanamke aliyesimama na Mungu, mwanamke mwenye kumtii mume wake, mtetezi wake huwa ni Mungu pekee. Huwa ni Mungu peke yake, wala sio mwingine. Ilipofika wakati ambao Sara aliona kwamba apate mtoto labda kupitia mjakazi, mjakazi alipokengeuka, mtetezi pekee wa Sara hakuwa mtu mwingine, alikuwa ni Mungu. Alikuwa ni Mungu. Hata kauli aliyosema kwamba muondoe, kwamba mwanangu hawezi kuwa kurithi pamoja na mtoto wa mjakazi, lile neno lisingepata nguvu, lisingepata mamlaka, lisingekuwa na uzito bila sauti ya Mungu pia kuingilia kati. Sauti ya Mungu iliingilia kati baada ya Sara kuongea. Nini nakufundisha? Utakapokuwa mwaminifu, utakapokuwa ni mtu mcha Mungu, utakapokuwa ni mtu unayempenda Mungu na kumtii mumeo na kumheshimu na kuwa mwanamke mwenye mapambo mazuri, mapambo ambayo watu watayaona yanavutia, pambo ambalo utakava madhaifu ya mume wako, utakava madhaifu ya mchumba wako, utakava hata mama yako hatojua, hata mtu wako wa karibu hatojua, utakava, utamkava yule mwanaume, yani utamkava na mabaya anayoyafanya. Mungu lazima akusimamie. Sara alivyosema kwamba hatolithi pamoja na mtoto wa mjakazi, ile sauti Mungu aliitia nguvu, maana aliingilia kati na yeye akamsemesha Ibrahim, akamwambia Ibrahim, wala usichukie, usichukie juu ya maneno ya Sara. Kumbe tukiongea kama wanawake, tukiongea na waume zetu katika mistake mbalimbali zinazotokea, kibinadamu huwa wanachukia, wanapata makwazo, hasira zinawajaa, wanapata hasira kali sana, wanachukia, wanatamani wakufanyaje, sijui kwa nini ameongea hivi, yuko sahihi sawa, lakini kwa nini tu asiache hili jambo likapita? Yaani anakwazika, why uongee hivyo? Sasa kama ni Mungu yuko pamoja na wewe, nini anachokifanya? Anaingia katika moyo wa mumeo. Anaweza kutumia njia yoyote tu, akasikia tu hata barabarani watu wanazungumza jambo linaloendana na kile ambacho mkewe amesema, na likaongelewa kwa namna nzuri ambayo itamfanya yeye aone kwamba mkewe yuko sahihi. Na ndivyo hivyo hivyo pia Mungu akamwambia Ibrahimu, usikasirike juu ya mkeo Sara alivyosema hivyo. Alichokisema Sara yuko sahihi, na alichokisema kifanye kama kilivyo. Mruhusu mtoto aende, acha mtoto aondoke, na muache Sara na mtoto wake aliyemzaa, acha wabaki, acha waenjoy. Listen my daughter, sikiliza mwanangu, wherever you are watching me, kitu kitakachokusaidia katika ndoa, katika familia yako, ni wewe kumtumaini Mungu, ni wewe kumwamini Mungu, ni wewe kumtii mwanaume uliye naye na kuwa na urafiki na watu ambao wanaweza kukushauri mambo yatakayokupa akili, yatakayokusaidia katika ndoa yako na utafanikiwa. Mama yetu wa imani, Mama yetu wa kujifunza kwake ni Sara. Basi tuwatii waume zetu, tuwapende, tuwaheshimu, tuwaombee, tuwakave, tuwastiri na tumuombe sana Mungu atusaidie. Mungu akubariki sana. Naitwa Prophetess Lily IPM, ni mama wa huduma ya Embassy of God for All Nations, na huduma nilionayo ni huduma ya wanawake inaitwa Simama Mwanamke. So mwanamke popote ulipo, uwe ndani au nje ya Tanzania, basi kama unapata amani ya kuombewa, kuhudumiwa, basi uko sehemu sahihi. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba hizo hapo na nitaweza kukuhudumia. Mungu akubariki sana. Lakini pia kama unatamani kuwa sehemu ya huduma ya Simama Mwanamke, unaweza kuwa kusapoti. Tuna foundation inaitwa Simama Mwanamke Foundation. Tuna deal na watu mbalimbali, wanawake ambao wana changamoto na namna mbalimbali, tunasimama nao. Kwa hiyo unaweza kuwa sehemu ya kusapoti, ukasapoti kwa njia ya sadaka, ukasapoti kwa chochote, ukasapoti kwa material mbalimbali ambayo watu watakuwa wanahitaji vitu, ukasapoti, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Lakini tunakuwa na ibada za wanawake kila Jumatano kuanzia saa 12 jioni hapa hapa kanisani. Unaweza kuwa sehemu ya ibada hizi. Lakini pia tuko na grupu la maombi na maombezi ambalo kama utataka kuwa sehemu ya grupu hilo, basi namba ya simu iko hapo. Unaweza kunitafuta kwa WhatsApp ukaniambia jina lako ni nani, uko wapi, na nitakuunga kwenye grupu na tutakuwa pamoja, na Mungu wa mbinguni atatukuzwa sana. Nikutakie wakati mwema. Asante sana. Amen.